Utakumbuka mwezi wa pili mwaka huu lilitajwa jina la Malkia wa Bongo Movie Tanzania Sweetheart na Miss Tanzania mwaka 2006 katika ile orodha ya mastaa na watu maarufu wanaojihusisha kutumia madawa ya kulevya katika ile listi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kitendo hicho watu wengi wakaanza kukitafsiri kwamba ule urafiki ambao walikuwa nao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na Wema Sepetu kama ukawa umepotea baada ya Wema kuwa katajwa akahusishwa katika hiyo listi ya mastaa na watu ambao wanajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu Wema hapo katikati kama akawa amezima hivi data, akawa hamposti Paul Makonda kwenye mitandao yake ya kijamii, hamzungumzii kwa chochote kile, na Wema kama kuna wakati akakaa off hivi na nini, ikatokea tena vurugu nyingi sana, Wema akahama chama akaenda Chadema, akatoka CCM. Siku chache baada ya Wema Sepetu kurudi CCM, nadhani unakumbuka hiyo. Leo tena tumeona picha, ameposti picha mbili. Ya kwanza ni ile ambayo imemuonesha yeye na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, alafu akawa ameandika with le brother le commissioner the man himself, call him Mr. Dar es Salaam le RC, tunakutakieni Jumapili njema, alafu akamtag Paul Makonda. Akaja tena akaposti picha tena ingine ya pili, ile ile picha lakini caption ikawa tofauti, akiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika mazungumzo fulani hivi, nadhani pale ni nyumbani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Na hiki ni kitendo ambacho watu wengi sana kimewafurahisha baada ya kuona Wema Sepetu na Paul Makonda finally wamekaa na wakazungumza. Hiyo aliposti Wema Sepetu kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akasema picha hiyo inamuonesha Paul Makonda amekaa na Wema Sepetu. Katika caption yake Wema akasema all smiles, happy Sunday to you all, kila lenye mwanzo lazima mwisho uwepo. Alafu akasema CC, yani akawa amemtag Paul Makonda, alafu akasema le RC, yani Regional Commissioner, mkuu wa mkoa. Kitendo hicho kimetokea kuwafurahisha mashabiki wengi sana wa Wema Sepetu kwenye akaunti yake pale, wakadondosha comment. Unafahamu siku hizi Wema akiwa na post vitu vyake haturn off, azimishi zile comments na nini. Sasa kuna baadhi ya comment, kwa mfano huyu anaitwa Sara Sinkamba akasema safi, kwa nini uwe na kinyongo na mtu, maisha yenyewe mafupi, hatujui kesho yetu, enjoy mama, achana na ya watu, fanya yako unayojisikia. Jamaa anaitwa Aman Mwasha akasema nice ever, na wakubali sana watu wanaomalizaga tofauti zao, mtu anayesamehe ni mtu muhimu sana duniani, hongera mkuu Paul Makonda. Mama Stacy akasema that great Wema, kizuri kisifiwe, Makonda jembe. Fauzia naye akaja akasema kiishi maisha ya kusamehe utakuwa na furaha kila siku, uko sahihi Wema, Mungu akuongoze, usiongozwe na binadamu. So watu wengi sana wakawa wanatoa comment zao kufurahishwa na hichi ambacho Wema amekifanya kwenda kuonana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na watu wanaona kama vile kama kulikuwa kuna tatizo hasa, kulikuwa kuna nini, kama wameweza kumaliza na sasa hivi wako cool. Nadhani Wema anaamua kumaliza mwaka 2017 zikiwa zimebakia siku 21 kwenda kumaliza mwaka 2017. Anajaribu Wema kutaka kama vile kumaliza vurugu vurugu ambazo alikuwa nazo. Utafahamu siku chache zilizopita Wema amerudi chama chake cha CCM akisema kwamba alipokuwepo alikuwa hana furaha na huku alikuwa anahitaji furaha, na ukimtazama katika hii picha tena anaonekana ana furaha. Kwa hiyo Wema anataka kumaliza mwaka 2017 kwa kuwa na amani, kwa kuwa na furaha, kwa kuto kuhold hizo grudges na nini, kwa kuachana na vitu vingine ambavyo vinamzunguka and stuff like that. Subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV ili uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani zinapodrop. Angusha comment yako hapo chini, gonga like na kisha share link hii kwa washikaji zako kwenye mitandao yako ya kijamii pamoja na WhatsApp. Ni follow kwenye Instagram na Twitter @lilOmmy. Asante kwa kutazama LilOmmyTV. Tecno Phantom 8 kwa legendary.